Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado haujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Zimesalia siku tatu tu kabla ya kuchezwa dabi ya Kariakoo pale katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, ambapo inawakutanisha vigogo wa soka hapa nchini Tanzania, Yanga na Simba katika nusu fainali hiyo. Sasa timu hizo mbili zote zipo katika maeneo tofauti, zimeweka kambi kujiandaa na mchezo huo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 28 ya mwezi huu wa 5 mwaka wa 2022. Sasa kutoka katika kambi ya Young Africans ambayo wameweka huko Shinyanga kwa ajili ya kujiandaa na nusu fainali hiyo, katika kikosi cha Yanga kuna wachezaji wawili wa Young Africans wamefanya makosa ya kuondoka kambini bila ruhusa kama ilivyo taratibu ambayo wameweka katika kambi hiyo, lakini wachezaji hao ni Dickson Ambundo na SAIDO NTIBAZONKIZA. Inaelezwa kuwa kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amewatimua SAIDO NTIBAZONKIZA na Dickson Ambundo hapo kambini mjini Shinyanga. Sababu za mastaa hao kutimuliwa zinatajwa kuwa ni kutoroka kambini na kwenda mtaani kinyume na taratibu za kambi. Sasa hii ni taarifa ambayo kwa sasa ni ya ndani kabisa. Inaelezwa kuwa uongozi wa Yanga umeamua kabisa kufanya maamuzi mapya ya kuachana na SAIDO NTIBAZONKIZA moja kwa moja na hataweza tena kuitumikia klabu ya Young Africans, na mkataba wake ulikuwa unazingua kabisa kusaini. Yani SAIDO NTIBAZONKIZA alikuwa hayuko tayari kuongeza mkataba wa kuitumikia Young Africans, na habari zinasema kwamba SAIDO NTIBAZONKIZA ameshawaaga rasmi viongozi wa Young Africans na wachezaji wenzake. Hii ni baada ya star huyo usiku wa kuamkia juzi kutoroka kambini na kocha Nasreddine Nabi aliamuru asirudi tena kambini. SAIDO NTIBAZONKIZA baada ya kurudi jijini Dar es Salaam amekusanya kila kilicho chake na kuondoka zake kwenda Burundi kujiunga na timu yake ya taifa ambayo inacheza na Cameroon Juni 5 jijini Dar es Salaam. Hiyo ndiyo taarifa ambayo inamhusu SAIDO NTIBAZONKIZA kuondoka kabisa katika kikosi cha Young Africans, na kwa sasa hayupo nchini Tanzania kwa taarifa ambavyo zinasema. Lakini kosa hilo wamelifanya wawili ni Dickson Ambundo na SAIDO NTIBAZONKIZA, lakini uongozi wameamua kufanya maamuzi ya kuachana kabisa na SAIDO NTIBAZONKIZA, na hii ni kutokana pia na mkataba wake kuwa unasuasua kusaini au kuongeza mkataba kuitumikia Young Africans. Je, wewe unadhani kuna pengo ambalo litaonekana kwa Young Africans kumkosa SAIDO NTIBAZONKIZA kwenye dabi ya Kariakoo ambayo ni nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo wanaenda kukutana na Simba Sports pale katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.